Tukaambiwa na Monica wa huduma mubaki. Haya. Nadhani nishamaliza matangazo yangu. Kufika hapo nafunga ibada, tunaenda nyumbani. Nimekumbuka kitu. Jumanne kuna semina. Jumanne kuna semina kwa ajili ya upande wa ndoa zetu, maisha yetu na usinguli mother na ubachelor, bachelor mzee, bachelor, bachelor boy, bachelor father, bachelor boy. So karibuni wale watapata nafasi. Itaanza saa 7:30, itaisha saa 10. Karibuni sana kwa wale watapata nafasi. Tutakuwa na hiyo semina, tutasemezana. Kuna maswali utaniuliza, nitakujibu. Kuna wamama pia utawauliza, watakujibu kwa ajili ya ndoa yako, mume wako, maisha yako, chochote kile. Karibia kama utapata nafasi. Na Jumatano kuna ibada ya maombi. Wale ambao wanahitaji maombi, tunakuja hiyo Jumatano, tunakuja tunakuombea, unasema shida yako, tunakuombea. Alhamisi pia vivyo hivyo. Ijumaa kuna ibada, alafu kuna mazoezi ya kuimba. Jumamosi pia kuna ibada, kuna ibada na viongozi wote, alafu pia vile vile kuna mazoezi ya kwa ajili ya matayarisho ya siku ya kesho. Vile umeona kuna vijana ambao walikuwa wanaimba, ameongoza wenzake. Usishangae kusema mbona yeye hakuimba. Viongozi wa praise and worship walipanga hivyo kwamba watakuwa mtu mmoja anaongoza, wengine watabaka hivyo hivyo mpaka wote.
Nini hiyo?
So ni mipango yao kama waimbaji, siwezi ingilia ibada ya mtu. Kwa hivyo hayo ndio matangazo ya siku ya leo.
Ngoja amalize.
Jambo lingine, kulingana na vile ninaona, tunataka tuweke ties ili kanisa. Amen. Tunataka tuweke ties kwa sababu hiyo simiti inalika saa zote. Sasa ni vizuri tuweke ties, tuendelee kuwajibika kwa ile maendeleo ya kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu saa hii tumefikisha 7,850. So endeleeni kutoa, tuweke hizo ties. Haya, na kuna pasta wetu Chuma pia leo hakuweza kuwa na sisi, maana Mungu wake anasema ulileta shida, lakini kwa maombi atafunguliwa na atakuja. Amen. Yes. Haya, mimi nimemaliza matangazo. Kuna mtu hajasikia? Amen. Kwa hiyo kazi ya askari imebaki watu wangapi? Wake ile ya dereva nimeambiwa nisubiri kidogo. Haya, kuna wengine walienda juzi, ndugu yake yule Joyce sasa yeye yuko kazini, na kuna mahali pengine wanafanya urekebisho wao fulani, wakishamaliza watapiga simu muwaite. Hata yule dereva pia, wale ambao wanahitaji madereva pia, kuna hizi plate number za gari, kwa sababu gari ni mpya bado wanafanya, wanashughulika na hii sijui TSC sijui, wakimaliza ndio watanipatia orodha, manake nimesikia ni watu wanane, so bado hiyo nafasi iko na Mungu atawabariki. Haya basi, achilia tu nani hao watoto wakule keki waendelee kwenda nyumbani. Haya, achilia muziki. Kuna ile ya kitambo ile ya birthday, lakini sijui kama. Haya, haya, lisha toto lisha kata. Haya. Haya, tamu, tamu, tamu. Sasa wewe mama, chukua anze kuwalisha hao. Maana bado hajafikia age ya kulisha wenzake. Mbona hamjaweka uma ile spoon ya uma? Haya, walishe hivyo hivyo. Ama wakatie kila mmoja akabebe aende akikula. Haya.
Meza mate tunaingoja. Tuna meza mate tunaingoja. Tuna meza mate tunaingoja. Ah. Haya. Haya. Tufanye haraka haraka. Gusa gusa. Haya. Haya, ukipewa unasonga nyuma. Mbakishie kidogo ya kule njiani na nyumbani. Oh. Haya, kama umepata unapewa tena. Wamama ndio wanasikia vibaya. Rudi mtoto wa mama. Rudi mtoto. Haya. Ukiwa umemaliza, nataka tufunge ibada. Watu waende nyumbani. We, mpeni na yule amerudi mtoto anaangalia. Monica, mpeni huyo. Huyo hapa anaangalia. Ule pale. Mpeni, mpeni tumpelekee hapo.
Tumpatie kidogo mzee. Lamlishe.
Ha? Nasema? Ala. Sijakuelewa. Ah. Haya, amen. Haya, haya, haya. Haya, wacha alishe babake. Amlishe babake. Alishe mamake. Alishe pasta. Mimi nataka ndoo nzima. Kwani tayari? Jamani. Mimi nikitoka kuhubiri huwa nakula kitu kweli? Haya, asante mwanangu, utabarikiwa. Ah, pigeni makofi. Kumbe tamu. Kumbe tamu. Njoo baba, baba njoo ulishwe. Na bwana Mama Monica. Lakini Mama Monica anapenda kubwa. Haya. Fanya haraka bwana, Elewesha tafadhali. Nataka tumalize. Kuna wengine miguu inawawasha hivi. Tena nasikia kweli. Ah, Monica. Monica, aibu. Kanisa limemaka Monica. Ah. Eh, pigia Yesu makofi. Ah, anacheka. Haya, haya. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, umeridhika? Umesikia raha kabisa? Mpaka raha ndani ya roho. Haya, ubarikiwe. Mimi sipendi kukosesha mtoto wangu kile anachotaka. Maana madhabahu ni yetu sote. Haya. Samuel, usije ukaikula. Hata kidogo ule.